Alafu tukichora tunaambiwa chora upande wa juu, kando na mbele. Hii ni nyanja. Nimechora vibaya kidogo. Hapa kuna piramidi ya hii. Ningechora vingine. Nitachora hii hivi, lakini nijaribu kuchora vizuri. Acha tuangalie. Tunaambiwa chora upande wa juu, kando na mbele. Wa juu, kando na mbele. Chora upande wa juu, kando na mbele. Haya, hapa tunaambiwa, hapa kwanza hii ni mche duara. Hii mche mstatili, mche pembe tatu, ni mche mraba. Hii ni nyanja, nyanja au tufe. Pia hii ni piramidi ya msingi ya tutaita piramidi ya pembe tatu na piramidi ya mraba. Ya msingi ya mraba. Haya, hapa ukichora upande wa juu inakaaje? Ni hivi. Chora upande wa juu. Hii haina upande wa juu, lakini tukitengeneza, tukibadilisha, hii ndio itakuwa upande wa juu. Hii itakuwa upande wa juu. Hii ina upande wa juu. Hii upande wa juu iko na upande wa chini, lakini ina upande wa juu. Hii haina upande wa juu. Hii ina upande wa juu. Haya, nini ingine? Kando, upande wa kando. Ukichora upande wa kando itakaaje? Itakuwa ngumu kuchora. Hii itakaa kitu kama hii. Hii itakaa kitu kama hii. Hii itakaa kitu kama hii. Itakaa tu vivi hivyo. Hapa upande wa kando inaweza kaa hivi. Hapa upande wa kando inaweza kaa hivi. Haya, upande wa juu, kando na mbele. Upande wa mbele ilikuwa ni hii, hii, hii. Hapa upande wa mbele haiwezekani. Hapa upande wa mbele inakaaje? Inakaa kama hii. Upande wa mbele hii, hii. Nadhani hapa tu alikuwa anataka tujue maumbo ya vipimo vitatu, na ilikuwa tu ni hivyo. Vitu rahisi sana. Haya, wacha leseni iishe hapo. Asanteni.